Akiona kile naye anakitamani. Kwa hiyo anajikuta na vitu vitano au vitu 10, vyote anaweka effort yake pale, anaweka nguvu yake pale. Huwezi kufanikiwa katika hilo, kwa sababu ili uweze kufanikiwa lazima uwe na maono ya kile unachotaka kufanikiwa katika maisha yako. Lazima uwe na maono. Una maono gani juu ya kile unachotaka kufanikiwa katika maisha yako? Lazima kiwepo. Ni kitu gani? Una picha gani ambayo unayo kwa habari ya kule unakotaka kufika? Hicho ndicho kitakacholeta mafanikio kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni nini unachotaka katika maisha yako? Ni nini unachotaka katika maisha yako? Lazima uwe kuna kitu unataka. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana hata Yesu utamuona hakuwa anawatendea tu wagonjwa au watu waliokutana nao, anawatendea tu, ingawa hali anajua kwamba huyu anahitaji macho, haoni, huyu anahitaji miguu, hatembei, lakini bado hampi kile ambacho ameona yeye Yesu, kwa sababu inawezekana akawa sicho ambacho anakihitaji. Unaona, kwa mfano kwenye Biblia, ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume ile sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, unakuta stori ya Petro na Yohana pamoja na mtu aliyekuwa kiwete aliyewekwa katika mlango uitwao Mzuri. Maandiko yanasema Petro na Yohana walikwea kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Wakakutana kiwete mmoja ambaye hakuwahi kutembea tangu amezaliwa, na watu humchukua wakamweka katika mlango uitwao Mzuri ili aombe sadaka. Yaani yeye kazi yake ni kuomba watu wanaoingia kanisani, anawaomba wampe sadaka, anawaomba wamsaidie, saidia mimi. Unaona, Petro na Yohana wanakwea, walipomuona huyu mtu wakaona, huyu mtu anatakiwa asaidiwe, lakini hana maono. Lakini maono yake yeye, mnipe buku moja niitumie leo, kesho tunakutana tena mimi na nyinyi, nipeni buku nyingine. Kuna maisha ya namna hiyo watu wanaishi. Yaani unaishi maisha ya leo, hauna vision kwa ajili ya kesho. Hauwazi kwamba kuna kitu zaidi ya hiki ambacho nakihitaji ndicho kitakachonisaidia kunitoa kwenye hali hii niliyo nayo nikaenda kwenye hali nyingine. Maandiko yanasema ndipo alipoona Petro na Yohana akatarajia kupata kitu kutoka kwao, lakini Petro na Yohana hawakuwa na kile ambacho yeye anatarajia kwao. Hakuwa na fedha na dhahabu, ila walikuwa na jina la Yesu, na maono yao ilikuwa huyu atembee, lakini hayuko tayari kutembea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unaweza kudili na mtu ambaye wewe unataka atembee, lakini hayuko tayari kutembea. Yeye anahitaji umpe buku 10 tu inatosha. Kwa hiyo kuna watu wa namna hiyo. Kwa hiyo kuna watu hata katika maombi yao wanapokwenda mbele za Mungu wanaomba tu ili kwamba wakidhi haja zao za muda huo au wakati huo. Lakini Mungu yeye anachoangalia, anawaza huyu si tu buku 10 anahitaji, kuna zaidi ya buku 10 ambayo anahitaji. Unapoenda kwa Yesu, nini ambacho unatarajia upate? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna wakati mwingine unaweza kwenda kwa Mungu au ukaenda kanisani ukakutana na Bwana Yesu na asikupe kile ambacho unakihitaji, na unaweza kukata tamaa ukachoka ukaona, mbona nimeenda ili kwamba nipone ugonjwa wangu, lakini anachokiona haswa sio swala wewe kupona ugonjwa, kwa sababu kuna jambo kubwa kuliko ugonjwa ambalo anajua ila kufanyia wewe litakupa maisha marefu kuliko hata kupona ugonjwa ulionao. Ndiyo pale ambapo unakuta sasa kwamba huyu mtu anachoka. Kwa nini? Kwa sababu hana maono, hajui kwamba Mungu anaona nini kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamwona Yesu anakutana na mtu anamwambia, wataka nikufanyie nini? Anamwona huyu ni kipofu, lakini anamuuliza kwa nini kile anachoona ndicho anachotaka amfanyie. Ina maana ili Yesu atufanyie vitu lazima kuwa kuna kitu tunachoona. Unaona nini atakufanyia unachokiona?
Na ndiyo maana kwenye kuona unaweza kuona sawasawa na unaweza usione sawasawa. Ni maombi yangu leo uone sawasawa kwa jina la Yesu. Ukiona sawasawa lazima upate. Unapoona kisicho sawasawa, ingawa umeona, hawezi kukupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu hujaona sawasawa. Kwa hiyo huwezi kufanikiwa kama huna maono ya kile unachotaka, kile unachotaka kukipata katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti kati ya watu waliofanikiwa na walioshindwa katika kuwa na maono maalum, au iko katika kuwa na maono maalum. Tofauti kati ya watu waliofanikiwa na watu walioshindwa ipo kwenye kutokuwa na maono maalum. Hapo ndipo tofauti inapotokea. Huyu aliyefanikiwa maana yake ana maono maalum. Huyu aliyeshindwa kufanikiwa ina maana hana maono maalum. Kwa hiyo ni vizuri kuangalia kama hujafanikiwa, unafeli wapi? Unakosea wapi? Kuna mahala gani hujafanya vizuri? Hapo ndipo ukae chini na Roho Mtakatifu aanze kukufundisha, kwa sababu yeye ni mwalimu, lakini yeye ndiye aliyewekwa kwetu msaidizi, ana uwezo wa kutusaidia. Kwa hiyo tofauti kati ya watu waliofanikiwa na watu walioshindwa iko katika kuwa na maono maalum. Lazima uwe na maono maalum. Haufanikiwi tu hivi hivi. Kama una hiki unashika unaacha, hiki unashika unaacha, hiki unashika unaacha, hiki unashika unaacha. Mwisho wa siku ukiambiwa tuambie kipi ni kipi, huna majibu. Na ukimjibu mtu namna hiyo, maana yake anakwambia nenda kajipange upya. Nenda kajipange upya. Watu wengi wamerudishwa sana walipokutana na watu kwa ajili ya kuhitaji kitu fulani, ameshindwa kujielezea. Na kwa sababu ameshindwa kujielezea, kwa hiyo hawezi kukupa tu kwa sababu una shida. Wanakuambia nenda kajipange upya, halafu urudi. Ule muda wa kwenda kujipanga upya ni wa gharama kubwa sana, kwa sababu unaanza kwanza mchakato mpya mpaka utakapofika pale utakuwa umenyoka. Kwa nini? Kwa sababu na wengi wamekata tamaa, hawakurudi. Kwa nini? Wakaona mtu mwenyewe anazingua, mtu mwenyewe naona haeleweki, naamua kuachana. Sio yeye, ni wewe ambaye ulikuwa hujui, huna malengo maalum ambayo ulitaka huyo anayetaka kukusaidia akusaidie katika hayo. Kwa hiyo lazima uwe na maono maalum ya kule unakotaka kufika. Lazima uwe na maono maalum ya kule unakotaka kufika. Ni wapi unapotaka kufika? Kila mtu kuna mahala unatamani ufike. Hakuna mtu aliyoko hapa hatamani mahala fulani afike. Kila mmoja ana eneo au ana mahali ambapo anaona nikifika hapa maisha yangu nitasikia raha na furaha. Maono ni nini? Maono ni nini? Hebu tupate tafasiri ya maono kwanza. Inawezekana unaifahamu tafasiri hiyo, lakini hebu tuangalie kwa kujikumbusha, ingalau itakusaidia pia. Maono ni nini? Maono ni picha ya ndani. Maono ni picha ya baadaye. Maono ni picha ya ndani. Ndani yako kuna picha ambayo mimi siwezi kuiona, ila wewe unayo picha. Ndiyo maana unamkuta mtu anaweza kuwa na picha ya aina ya mtu, na anapofika akakutana ile picha ambayo aliiona, akikutana mtu husika anasema huyu siye, huyu hapana, huyu siye. Lakini ndiyo yeye, ila yeye anayo picha, na picha hiyo ameenda nayo, halafu anakutana na yule mtu anasema hapana, huyu mbona kama sio huyu, huyu wanaambia ndio mwenyewe, wanasema hapana, huyu sio. Kwa hiyo maono ni picha ya ndani, ni picha alionayo mtu ndani, au picha ya baadaye ya kule unakotaka kuelekea.
Kwa hiyo kule unakotaka kuelekea lazima uwe na picha na lazima uone sawa sawa. Na ndiyo maana kama hujaona sawa sawa, ni vizuri kutafuta msaada wa kuona sawa sawa kabla hujaanza safari. Usije ukawa umeona tofauti na ukajikuta ulichokikuta sicho ulichokiona, alafu mwisho wa siku ikakugharimu tena. Kwa hiyo lazima uone sawa sawa. Ndiyo maana Mungu anamwambia Yeremia, ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 12, anamuuliza, anamwambia Yeremia, unaona nini? Yeremia asema naona ufito wa mlozi. Anamuuliza, unaona nini Yeremia? Mungu anamuuliza Yeremia, unaona nini? Anamwambia naona ufito wa mlozi. Mungu anamwambia umeona vema, maana mimi huliangalia neno nipate kulitimiza. Ina maana Mungu hatimizi tu, lazima kuwa kuna kitu cha kutimiza. Je, kipo hicho kitu? Maana yake lazima uwe na picha ya kule unakokwenda. Kwa hiyo maono ni picha ya baadaye au picha ya ndani ya kule unakotaka kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote fahamu hivi, Mungu akitaka kukupeleka mahali lazima aweke picha ndani yako. Ndiyo Mungu iko hivi. Yaani Mungu kama kuna mahala anataka kukupeleka lazima aiweke picha ndani yako. Kuna picha Mungu ataiweka ndani yako, ndani ya moyo wako. Kwa hiyo moyo wako utakuwa na picha. Ndiyo maana unaweza kufika mahala ukakutana mtu ni kana kwamba mnafahamiana. Sio mnafahamiana, inawezekana hamjawahi kuonana kabisa, lakini Mungu ameweka picha ya mtu ambaye utakutana naye. Na huyo mtu anaweza kuwa sababu ya furaha yako, anaweza kuwa sababu ya ushindi wako, anaweza kuwa sababu ya wewe kufanikiwa au kuvuka kwenye hilo eneo. Kwa hiyo Mungu akitaka kukupeleka mahali, ataweka picha ndani yako ya kule unakoelekea au kule anakotaka kukufikisha. Hebu tuangalie mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Abraham. Ibrahim, Mungu alimchagua kutoka kwa mzee Tera. Mungu akamwambia Abraham, toka wewe katika nyumba yako na jamaa yako na nchi yako, uende katika nchi nitakayokuonyesha. Nchi nitakayokuonyesha. Na katika kukubariki nitakubariki, na kukukuza jina lako nitakuzidisha. Anamwambia ukitii haya ninayokuambia, hakika yake nitakubariki, nitalikuza jina lako, na utafanyika baraka kwa mataifa. Na kila anayekubariki nitambariki, na kila anayekulaani nitamlani. Ibrahimu akatoka akaenda. Anaenda wapi? Anaonyeshwa, Mungu anamwambia kwenye nchi nitakayokuonyesha. Hiyo nchi hajaiona bado, lakini Mungu anamwambia nakupeleka kwenye nchi nitakayokuonyesha, toka hapa. Akatoka kwa imani. Ndio maana utaona maandiko yasema kwa imani Ibrahimu aliuona mji. Kuna mahala alipaona kwa imani, na akaamua kutoka kwa imani, na ile nchi akaipata. Chochote Mungu anachotaka uwe, ataweka picha ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu nikuonyeshe sasa kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 15 kuanzia ule mstari wa kwanza. Hapa Ibrahim kidogo akawa na mashaka, kwa sababu Mungu amempa ahadi, na ahadi aliyompa kwamba atampa mtoto, lakini ameishi haoni mtoto, na umri unakwenda, uzee umeingia. Akafika mahala akaona mali zote alizonazo, maanake mrithi atakuwa ni mfanyakazi wake. Na akajaribu kumwambia Mungu, mbona sasa uliniambia kwamba utanipa mtoto, hujanipa mtoto, na angalia atakayekuwa mrithi wa nyumba yangu atakuwa ni huyu Adorama, mfanyakazi wangu. Mungu akamwambia hapana, Atakayerithi mali zako atatoka katika viuno vyako. Akamwambia sioni. Kilichofanyika, Mungu akaamua kumwonyesha. Hebu tuangalie kuanzia mstari wa kwanza. Mwanzo sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 18. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi ikinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako itakuwa kubwa sana. Abrahamu akasema, e Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mwadomeski. Abrahamu akasema, tazama hukunipa uzao. Nirudie tena mstari wa pili. Abrahamu akasema, tazama hukunipa uzao, na mtumwa aliyezaliwa nyumbani kwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatarithi, huyu hatakurithi, hali utakayemzaa ndiye atakayekurithi. Akamtoa nje akasema, tazama juu mbinguni. Unaona, Mungu sasa anaona ili nimsaidie Ibrahim, kwa sababu Ibrahim amekuwa na mashaka. Ameona muda umeisha, miaka imeenda, siku zimekwenda, ahadi ya kupata mtoto hajapata, lakini Mungu amembariki, amempa kila kitu, na ahadi ya kwamba bado Mungu anaongea naye maneno makubwa. Anamwambia Mungu, sasa mimi naenda, angalia naondoka hivi, lakini sina mtu wa kurithi nyumba yangu, na zaidi ya yote itabidi mwachie tu huyu Eliezeri ambaye ni mtoto aliyezaliwa kwenye nyumba yangu, ni mtumwa, inabidi mwachie huyu. Mungu akamwambia hapana, huyo hatarithi, lakini atarithi mtoto atakayetoka kwenye kiuno chako. Sasa hili jambo mpaka Ibrahimu aje aelewe kwa mara nyingine tena, Mungu anamtoa nje usiku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona, Mungu anamtoa nje usiku. Abrahamu akasema, mstari wa 4, neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatarithi, bali utakayemzaa ndiye atakayekurithi. Akamtoa nje akasema, tazama juu mbinguni, kisha ukazihesabu nyota, kama unaweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Maana yake anamuonyesha kitu. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hilo kuwa haki. Baada ya kuwa ameona, akatoka akaanza kuhesabu nyota, akahesabu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Ina maana Mungu alikuwa anamsaidia, anaweka picha ndani yake kwa kuzihesabu zile nyota. Maana yake anampa maono ya aina ya watoto na wingi wa watoto atakuwa nao, kwamba usijione katika hali ya uzee umechoka, lakini kuna watoto wengi utakuwa nao, na ili sasa ujue kwamba wapo, acha nikuonyeshe kabla hujafika kule. Kwa hiyo akaanza kumuonyesha, akaanza kuhesabu zile nyota, na maandiko yanasema akamhesabia jambo hilo kuwa haki. Kwa nini? Kwa sababu ameona. Na ndiyo maana kuona maana yake unachokiona, maana yake ni hati ya kile ambacho utamiliki baadaye. Maana yake unapewa hati kabla hujaona mali yenyewe, ukiona umeshaona. Na ndiyo maana unapoota ndoto au unapoona maono, kila unachokiona ni hati ya utakachokimiliki baadaye, kiwe kibaya au kizuri. Na ndiyo maana ndoto yoyote au maono yoyote unayoyaona, unapoona hayako sawa, yafanyie kazi mapema, usisubiri mpaka yatokee, kwa sababu ni hati ya kile ambacho utakimiliki baadaye. Kwa hiyo unaona, akahesabu kuwa ni haki baada ya kuwa ameona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini baadaye utashangaa sana, Mungu haishii pale. Mungu haishii pale. Hebu tuangalie ule mstari wa 6, nirudie tena.
Akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Kaldayo, nikupe nchi hii ili uimiliki. Anarudia neno lile lile, anamwambia mimi ni Bwana Mungu niliyekutoa nchi ya Uru wa Kaldayo, nimekuleta hapa nikupe nchi hii. Maana yake usiwe na shaka, maana yake usiwe na wasiwasi, nilichokisema kitakuwa vile vile. Haijalishi ni vitu gani unakutana navyo, ugumu gani unaokutana nao, lakini mimi nilishasema nitakupa na itakuwa yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Mungu anajaribu kumpa uhakika wa 100% asiwe na mashaka tena. Maana yake Ibrahimu alikuwa na mashaka, na Mungu hapa anamthibitishia jambo hilo kwamba hili nitakupa, hii nchi nitakupa uimiliki. Ule mstari wa 8. Sasa Biblia inasema akasema, huyu ni Ibrahim sasa, akasema, e Bwana Mungu, nitapateje kujua ya kwamba nitamiliki? Sawa, umesema nitamiliki nchi, lakini nataka nipate kujua nawezaje kuimiliki hii nchi sasa? Yanawezaje kuwa haya maneno yayo yangu uliyoyasema sasa? Kwa sababu wewe ndio uliosema, lakini mimi nimekuwa na mashaka, yatakuwaje yangu? Kwamba ili sasa iwe ninapokaa niwe nina uhakika, itakuwaje? Nini ambacho kifanyike kitakachopelekea haya maneno yayo yangu kwamba nimiliki nchi? Nataka unijulishe hapa. Wanaongea ni mtu na rafiki yake, wanaongea ni mazungumzo ya Ibrahim na Mungu, wanazungumza kwa mustakabali wa maisha yake ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia anaposema ule mstari wa 9, akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi jike wa miaka 3 na kondoo dume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Akawapasua hao wote, akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akawaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Mstari wa 11, na tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokucha, na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ukamshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yao, watawatumikia watu wale, nao watateswa kwa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali nyingi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha 4 kitarudi hapa, maana uovu wa Amori haujatimia bado. Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama, tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Mstari wa 18. Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati. Lengo langu hapa nini? Uangalie au uone kwamba Mungu anaweka picha ndani ya Ibrahim, anaweka picha ndani ya Ibrahim ya kule ambako anampeleka, kwamba badala tu ampeleke kimya kimya, anaweka picha ndani yake. Kwa hiyo kumbe Mungu akitaka kupeleka mahala popote anapotaka, atakachofanya ataweka picha ndani yako ya kule unakokwenda. Na hiyo picha maana yake anakuwa ameithibitisha.
Maana yake hiyo ni hati miliki ya kile ambacho Mungu amekwisha kukupa tayari, ila bado hajakupatia mkononi. Maana yake bado hujakishika kwa mikono yako, ila Mungu alishakupa. Maana yake ulishaona na Mungu alishakupa tayari. Kwa hiyo kumbe kile anachoona mtu ingawa hakijatokea, lakini alishapewa. Kuna mchakato sasa ili kitokee, lakini tayari Mungu alishakupa. Na ndio maana mtu mwenye maono tayari huyo mtu alishafanikiwa. Sasa kinachotakiwa ni mchakato, yale mafanikio yatokee sasa. Hapo ndipo tunahitaji kujua nini cha kufanya. Lakini kila aliyeko hapa ana maono ya kule anakotakiwa aende, ana kitu ndani yake, ana aina ya maisha anayoyataka. Lakini ili yaweze kuwa halisia sasa, kuna vitu vya kufanya, na ukikosea kufanya utajikuta hujafika kule ulikotakiwa kufika, au kule ulikokuwa na picha yake, au kule ambako ulikuwa umekuona, kwa sababu kuna hapa katikati, wakati unataka kuyatimiza, kuna vitu umeshindwa kuvifanya au kuna vitu umeshindwa kuvifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa na maono sio kazi. Kazi ni kuyafanya yatimie maono. Narudia tena, kuwa na maono sio kazi. Kazi ni kuyafanya hayo maono yaishi, ni kuyafanya hayo maono yatokee. Kuwa na maono sio kazi. Kila mtu ana maono, hamna mtu ambaye hana maono. Maono nimesema ni picha ya kule unakotaka uende. Maono ni picha, ni picha ya ndani au ni picha ya baadaye ya kule unakoelekea. Sasa kule unakoelekea, kabla hujaelekea una picha. Ndiyo maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya 46 mstari wa 10, mimi natangaza mwisho kabla ya mwanzo. Ina maana kabla ya mwisho wako Mungu alishatangaza mwanzo. Huo mwanzo ni picha tu ambayo imekuja kwenye akili yako, kwenye ufahamu wako, lakini kuna mchakato sasa wa kuweza kuwa kile ulichoona, kile ulicho na picha yake. Kuna mchakato hapo kati. Hapo ndipo vita inapoanza sasa. Hapo ndio kuna mapigano hapo. Hapo ndio kuna mtu kuwa makini hapo. Kwa hiyo itategemea sasa kwenye mchakato wa maisha yako, nani unaenda naye, nani hutakiwi kwenda naye. Haimaanishi kwamba huendi naye kwa sababu hafai au kwa sababu ni mbaya. Sio aina ya mtu atakaye kufanya ufike kwenye maono yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake atakuletea shida ama atakuchelewesha njiani. Atakuchelewesha njiani kiasi ambacho utachoka hata kabla hujafikia mwisho. Na kuna watu umeshachoka hapa tayari. Lazima uangalie ni watu gani ulionao, ni mambo gani ambayo unayafanya na hukutakiwa ufanye, ndio inakufanya unachoka. Na ndio maana watu wengi wamechoka, wamechoka kabla hawajafika wanakotakiwa kwenda, na wanatamani kugairi njia au kugairi safari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndipo vita inapoinuka, ndio changamoto zipo, lakini Mungu alishatangaza mwisho wako kabla ya mwanzo. Ila sa mchakato hapa katikati mpaka huu mwisho utimie kama ambavyo umeona, kuna mashindano yako pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuwa na maono si tatizo, kila mtu ana maono, na ndiyo maana unaweza kuanzisha biashara kwa sababu una maono ya biashara. Lakini kwa nini biashara haikui, inakufa? Ni kwa sababu una maono ya biashara, lakini kuna njia ya namna ya kuyafanya hayo maono ya biashara yatimie. Maandiko yanasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Kuna neno hapo kujizuia, lakini ana heri yule aishike sheria. Maana yake kumbe kila maono yana sheria yake. Kuna sheria ya kujenga maono, Tutakuja kuangalia sheria hiyo baadaye, kwamba iko sheria ya kujenga maono. Kila maono ili yafanikiwe kuna sheria, na hizo sheria lazima uzifuate, lazima uzizingatie, sio maombi tu. Watu wengi huwa wanajua kwamba ili afanikiwe ni kuomba. Kuomba kuna sehemu yake, lakini baada ya kuomba kuna jambo la kufanya. Ziko sheria. Ndio maana watu wengi waliookoka wamekwama kwenye maombi. Ni waombaji sana, lakini hakuna matokeo. Tunaomba sana, tunafunga sana. Ukiangalia mifungo tumeiweka, lakini ndani ya kila mfungo hakuna matokeo. Nini kilichotokea? Na matokeo yake mpaka unafika mahali unasema swala la kuomba labda hakuna umuhimu wa kuomba. Sio kwamba kuomba hakuna umuhimu, kuna vitu umeshindwa kuvielewa, kuvifahamu, ndio vimekufanya umekwama hapo ulipokwama. Leo nataka nikupe ufahamu ili ujue cha kufanya kwa jina la Yesu. Kuna mahala Mungu anataka uende, lakini ili uweze kwenda kuna vitu lazima ufahamu, na utaanza kuona hatua moja baada ya nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mahitaji ya maono. Kila maono yana mahitaji yake. Mahitaji ya maono. Mahitaji ya maono. Mungu akinipa neema, basi nitakuelezea pia na sheria ya kujenga maono yako. Lakini hebu kipengele hiki kwanza ambacho ni cha muhimu sana, kitakusaidia kuweza kujua vitu kadha wa kadha. Mahitaji ya maono. Unapoongelea mahitaji ya maono, unapotaka kupika ugali, kwa wapishi mlioko hapa, unapotaka kupika ugali au unataka kupika labda keki, unataka kuoka keki, unaposema tu keki jamani, nahitaji keki, haitoshi. Haitoshi tu kusema jamani nahitaji keki. Lazima ujue ili iwe keki nini kinachohitajika. Ili iwe keki na ukaila ukasema ise keki hii tamu. Nini kinachohitajika? Kuna vitu ambavyo vinahitajika ili kuiunda hiyo keki. Lakini unaweza kuwa na maono ya keki, ila kuifanya keki iwe kuna mahitaji yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahitaji yake. Lazima utafute uwe na unga ngano kwanza. Huwezi kusema unataka keki na huna unga ngano. Una unga wa dona, huwezi kutoa keki. Kwa hiyo badala ya kutumia unga ngano unatumia unga wa dona au unga wa sembe, alafu unasema hapo unatoa keki. Hiyo sio keki. Kwa hiyo kuna watu wengine anayo maono lakini ameshindwa kujua mahitaji ya maono aliyo nayo. Kwa hiyo amejikuta yale mahitaji kwa sababu hayajui kisawasawa, ameweka vitu vingi vingine akiwa anategemea atayapata yale maono anayohitaji. Huwezi kuwa. Na hapo ndipo watu wengi tumeshindwa, watu wengi tumefeli, tumeona maisha ni magumu, tumeona vitu haviendi, tumeona vitu havifanikiwi kwa sababu hatujui mahitaji ya maono. Kila mtu ana maono yake, lakini mahitaji ya maono ulionayo ni yapi? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, maono yanahitaji watu sahihi. Sasa mimi nakupa lugha ya kujifunza, lakini nategemea wewe utaanza kulingana na mlengo wako, maono yako ni nini. Lakini mimi natoa lugha ya pamoja ya kujifunza ili kwamba ujue kuna mahala pengine unahitaji watu, unahitaji vitu.
Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na maono ulionayo, kuna mahala uhitaji watu. Ndio maana utaona Nehemia alikuwa na maono ya kujenga ukuta. Katika kujenga ukuta akaweka mahitaji yake, akayaorodhesha. Hitaji la kwanza alihitaji kuomba apewe kibali. Hilo ndio la kwanza kabisa, kwa sababu alikuwa ni mnyweshaji wa mfalme, alikuwa under control, alikuwa chini ya utawala wa mfalme wa Babeli, lakini ana maono, na maono yake ni kwenda kujenga ukuta wa Yerusalemu umebomolewa. Lakini sasa anaendaje wakati tayari ni mtumwa? Anaendaje wakati tayari yuko chini ya mfalme wa Babeli, na anampa kila siku asubuhi na jioni chai, anampa juisi, ni mtengenezaji wa juisi. Cha kwanza aliomba kibali. Kwa hiyo hitaji lake la kwanza yeye ni kuomba kibali, na mfalme akampa kibali na akampa na muda. Ilikuwa ndio hitaji lake la kwanza. Kwa hiyo kila aina ya maono ya mtu kuna mahitaji yake. Kwa hiyo lazima ujue kwanza maono yangu mimi ni nini. Kwa mfano, mfanyabiashara. Mfanyabiashara yoyote ukianza biashara, wafanyabiashara wengi au watu wengi anapofanya biashara, cha kwanza kabisa anachowaza ni faida. Ni sawa, lakini umekosea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unawaza faida. Sikiliza, faida hiyo ili uipate, kuna vitu lazima vitangulie ili faida ije. Mfanyabiashara yeyote ili aweze kufaulu kwenye mpango wake wa biashara, usiwaze faida, tengeneza kwanza wateja. Lazima uwe na wateja, kwa sababu faida uipata wapi kama huna wateja? Na ndio maana kuna watu wana bidhaa na hazinunuliki kwa sababu hana mteja wa kile ambacho anatengeneza. Lazima uende sokoni, soko lako wewe lazima ulijue, na nitapata watu wa aina gani. Kwa hiyo cha kwanza, focus yako kwenye bidhaa unayoitengeneza au kwenye kazi unayotaka kuifanya. Maanake kwanza lenga kwanza iwe na value kwa watu wa eneo hilo. Nikiwapata wateja nimepata faida. Lazima utengeneze kwanza wateja. Ukikimbilia faida utakuja na kitu ambacho sokoni hakuna anayekihitaji. Mwisho wa siku utarudi nyumbani, alafu mbaya zaidi hata wewe mwenyewe pata ukihitaji. Ndio maana kuna watu wa kutengeneza vitumbua, anawauzia watu, lakini hivyo vitumbua hata wa nyumbani kwake hawawezi kuvila, na anategemea apate faida. Huwezi kupata faida. Baadaye utasema nimelogwa. Haujalogwa hapo. Na kwa sababu watu tumeshindwa kujua, tumepeleka kila kitu hapa, nimelogwa hapa, kuna mtu ameloga, kuna mtu ameloga. Hakuna mtu aliyekuloga, ni kwa sababu hujajua namna ambavyo wewe una plani ufanye nini. Na ndio maana kabla hujafanya, kaa chini, mwambie Roho Mtakatifu kwenye hili, wataka niende na nani na nani. Mungu ataanza kukuonyesha fulani na nani, fulani usiende naye. Bwana Yesu asifiwe. Maono ya Gideoni ilikuwa ni kuwatoa Wamidiani, kuwatoa Israeli mikononi mwa Wamidiani. Ili atimize maono yake, yeye cha kwanza aliangalia watu wengi. Watu wengi. Anakusanya watu wengi, askari, akawapa silaha. Mungu akamwambia, mzee, hiyo haiwezekani. Mungu, napigana na Wamidiani, unajua sema hiyo hamna kitu. Huyo ni Gideoni. Anataka kutimiza maono yake, kuikomboa taifa lake. Lakini cha kwanza tunamuona kabisa anakusanya kundi la watu. Mungu akamwambia, sikiliza, mimi hata nikutengenezee njia.
Wachukue hawa watu wote hao ambao unaona wanafaa, wapeleke mtoni. Alafu mimi nitakuonyesha, waambie wote, kila mmoja anywe maji. Mimi nitakuonyesha watu. Kuna watu ambao nao hapo hawafai. Biblia inasema hivi, watu wakaanza kunywa maji. Akamwambia wanaokunywa kama mbwa waweke pembeni, watakaokunywa kwa kuchota kwa mikono nao waweka pembeni. Waliokunywa kama mbwa walikuwa watu 300. Walikuwa watu zaidi ya milioni, zaidi ya elfu thelathini, si 40. Wakakatwa wakabakia 300. Mungu akawaambia hawa ndio wanafaa. Ni wachache sana. Sikiliza, sio wingi unaoleta ushindi. Sio wingi. Asikudanganye mtu kwa sababu kwamba wingi ndio unaleta ushindi. Unaweza kuwa na wengi au kama kuna wingi na baadaye ukafeli mission yako. Unaona Mungu anatengeneza. Kwa nini? Hitaji lako la kwanza sio wingi wa watu, ni watu wenye ujasiri, ni watu walio tayari, ni watu ambao wana uwezo wa kupambana adui, sio watu. Ina maana Mungu alikuwa haangalii watu, anaangalia mioyo iliyo tayari. Maana yake hitaji lake la kwanza yeye kwenye kutimiza maono yake ilikuwa ni mioyo jasiri ambayo iko tayari kwenda. Kwenye maono ulio nayo unavijua vitu muhimu. Kwa tunaona kitu cha kwanza, maono yako au maono yanahitaji watu sahihi. Maono yanahitaji watu sahihi. Na kuonyesha lugha tu ya kujifunza hapa. Lakini nataka nimejaribu kwenda huko kwetu kokote ni kuelezea watu tofauti tofauti ili kwamba uanze kukaa binafsi sasa kwamba wewe unahitaji nini. Inawezekana sio watu, lakini kuna kitu unakihitaji. Na watu wakawa baadaye. Si kama unaelewa? Inaweza kuwa unamwona Nehemia, watu walioweka baadaye, watu ni chaguo la pili, lakini cha kwanza ilikuwa ni kuomba apewe kibali cha kwenda kwenye tukio, sio watu. Halafu baadaye ndiyo sasa, baada ya kuwa amepewa kibali, ndio akachagua watu sahihi. Kwa kipi kinaanza ndio cha muhimu. Ukikosea kwenye kuanza, umekosea picha nzima. Yaani ukikosea mwanzo, uwe na uhakika safari yako yote itakuwa na makosa. Ndio maana wajenzi huwa wakosei msingi. Ukikosea msingi mzee, nyumba itakusumbua. Nyumba itakusumbua. Ukikosea msingi, nyumba itakusumbua. Kwa hiyo maono yanahitaji watu sahihi. Sikiliza. Maono ni kama vile nyumba. Maono ni kama vile nyumba. Nyumba ili iweze kuwa bora nzuri, inahitaji mafundi tofauti tofauti. Inahitaji mafundi tofauti tofauti ili nyumba iweze kuwa nzuri. Kwa hitaji la kwanza kabisa la maono ni watu sahihi. Hawa watu sahihi ni vizuri uweze kujua maono ni kama nyumba, na ili nyumba iweze kuwa bora inahitaji mafundi tofauti tofauti. Lakini ramani unayo wewe, ila unahitaji mafundi, ila unayo ramani. Tuko sawa sawa eh? Unahitaji mafundi tofauti tofauti, ila wewe unayo ramani. Na ndio maana ramani kuwa nayo wewe ni muhimu sana. Ndio maana lazima uwe na picha ya kule unakokwenda. Hata utakapokuwa umeweka mafundi, unapoona fundi huyu haendi unavyotaka, unaweka chini, unaweka mwingine. Hapo hakuna ushangazi wala hakuna ujomba. Na mara nyingi ili uweze kutimiza kusudi unalotaka, Waswahili wanasema hivi, mkulima ili avune mazao shambani asicheke na nani? Sasa cheka na nyani, kwa sababu mwisho wa siku kwenye kuvuna utashangaa ni mabua tu. Na ndio maana kuna watu wanakuwa wakali kwenye maeneo yao ya kazi. Anaweza kuwa kabisa ni baba, ni mtoto, ni mama, ni shangazi, lakini kwenye mambo ya msingi hivyo vitu vinakaa pembeni. Mungu anatupenda, ila kwenye mambo ya msingi hana undugu. Kwa mambo mengine tazungumza kama marafiki, kuna mambo mengine hana undugu. Kwa nini? Kwa sababu ni vitu vya muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ramani unayo wewe, ila unahitaji mafundi. Musa alikuwa na ramani ya aina ya hekalu ambalo alitakiwa alijenge, nyumba ambayo itakuwa ni hema la kukunja la kusafiria, wakifika mahala wanaitandua na wanamwabudu Mungu. Lakini alihitaji mafundi ili waweze kulijenga. Kwenye maono ulio nayo kuna watu utawahitaji, kuna mafundi utawahitaji. Kwa hiyo alikuwa na mafundi. Ukiona utasoma kwenye kitabu cha Kutoka, Mungu anampa watu sahihi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yangu Mungu akupe watu sahihi.
Amen.
Mungu akupe watu sahihi. Kuna mahala utaenda kama huna watu sahihi. Kuna watu wanaweza kuja kwako wakawa pamoja na wewe, lakini wakakuvunja moyo, wakakukatisha tamaa na wakakufanya usisogee na usiende kabisa. Hebu angalia kwenye kitabu cha Kutoka 31 mstari wa kwanza. Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila la Yuda, nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. Mungu anamwambia Musa, Kutoka 31 mstari wa kwanza, anamwambia Musa, nimekupa au angalia, nimemwita huyu, nimekupa. Ana ujuzi, ana hekima, ana kila kitu, atakuwa fundi. Na akamwambia huyu ana uwezo mpaka wa kuwafundisha wengine. Kwa maana hii kazi ya kutengeneza hema ya kukutania, Musa, nimekupa picha, wewe una ramani, ila hutajenga wewe. Kuna watu ambao nitawaleta watajenga. Uwe na uhakika Mungu akikupa maono, kuna watu watakuletea wakupe fedha. Na ndio maana swala maono, ikiwa na maono ya kampuni au na maono ya kiwanda, sikiliza, una picha wewe, maanake una wazo la kuwa na kiwanda, ila Mungu anakuletea watu wawekezaji wenye fedha kwa ajili ya kuwekeza na kiwanda kitokee. Wewe ndio una picha, ila mfukoni huna hela. Na ndio maana swala kutimiza maono sio fedha. Sasa itakuwaje? Sina fedha. Usiumize kichwa. Musa hakuwa na fedha, ila wana wa Israeli walikuwa na fedha. Unaona, baadaye ukiendelea kusoma pale chini utamuona Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wale ambao moyo wao wataka kumpa Bwana wanitolee sadaka, maana wanayo sadaka yangu wanipe. Biblia inasema wakatoa watu sadaka, wakatoa watu sadaka, wakatoa watu sadaka, wenye mikufu ya dhahabu wakatoa, wenye vyombo vya fedha wakatoa. Biblia inasema wakatoa mpaka idadi ya vitu vilivyokuwa vinahitajika vikapitiliza, mpaka sasa mbuzi ikapigwa, kaambia jamani, basi.
Cha msingi ni kuwa na maono. Ukiona hujapata fedha kwenye maono yako, angalia vizuri maono yako. Na ndio maana ni vizuri kumwambia Mungu akupe kuona sawa sawa, kwa sababu ukiwa na vision Mungu ataleta. Kuna watu atawaleta, wengine wataleta wakushauri, fanya hivi, ila wao hawana picha. Unaweza kuwa na picha ukampa fundi akwambia, kwa picha hii, ramani hii na eneo hili ambalo nakujenga nyumba yako, mimi nakushauri 1, 2, 3. Habadilishi picha au ramani yako, ila atakwambia namna nyumba itakavyokaa. Na anapokuambia, kwa sababu ni mzoefu wa aina ya udongo ambao wa eneo hilo na ameshajenga sana, anakuambia udongo huu, ili nyumba idumu, unataka nyumba ikae miaka mingapi? Unajua ujengi tu, lakini nyumba unapokaa miaka mingapi? Kuna nyumba unajenga inakaa miaka 10 tu ishakuwa gofu. Ila wataalamu wanapima ardhi, anakwambia kwa ardhi hii, ili nyumba yako idumu, kuna material fulani lazima tuweke hapa, ili nyumba hii baada ya miaka 100 bado ipo. Kuna nyumba zilijengwa na wakoloni. Ukikaa maeneo ambayo kulikuwa kuna wazungu na walijenga estate labda za wafanyakazi wa mkonge, utakuta zile nyumba ziko mpaka leo. Unajiuliza, hii nyumba mpaka leo ipo? Si mchezo. Lakini kuna nyumba inajengwa leo haina miaka 10, ukienda ina viraka, inaufa mpaka unajiuliza, huyu alijenga imekuwaje? Alijenga tu, lakini nyumba imekaa miaka zaidi ya 100, unaikuta nyumba bado ipo na watu wanaishi, haina crack na imejengewa sio.